Tunaendelea kukupatia mwendelezo wa habari za kimichezo kupitia Voice Kitaa. Endelea kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari motomoto ambazo zinatokea. Wakati huo huo, Zahera bado yupo na Yanga, amtaka striker mmoja. Kocha wa zamani wa Yanga raia wa DRC Congo Mwinyi Zahera amekiri wazi kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison ni bonge la mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufanya chochote ndani ya uwanja, kwani anaamini angekuwa wakati wake Yanga isingepata tabu. Zahera ametoa kauli hiyo baada ya kumwangalia nyota huyo raia wa Ghana aliyejiunga na Yanga katika dirisha la usajili akitokea Orlando Pirates ya Afrika Kusini, ambapo mpaka sasa ameshafanikiwa kufunga mabao 3 na kutoa asisti 2 ndani ya timu hiyo. Zahera amesema kiungo huyo ana uwezo mkubwa wa kucheza akitokea pembeni na amekuwa msaada kwenye timu hiyo tofauti na wakati wake, kwani alikosa wachezaji wa aina hiyo. Namnukuu, amesema, unakumbuka nilikuwa nawaambia kwamba wakati wangu nilikosa wachezaji wenye uwezo wa kutokea pembeni na akafanya kila kitu ndani ya uwanja, sikuweza kupata, lakini sasa unaona kila mmoja amekuwa akimsifia. Amekuwa akifanya kazi yake vizuri, anaingia na mipira ndani ya eneo la hatari, anapiga chenga, akipokonywa mpira unaona kabisa anatafuta. Hivyo ndivyo mchezaji anatakiwa kuwa. Naamini ana nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vyema ndani ya timu ya Yanga, alisema Mwinyi Zahera ambaye alikuwa kocha huyo kipindi kilichopita. Wakati huo huo, Mbelgiji amuumbua Zahera. Habari ndiyo hiyo, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kama amekuja kumuumbua aliyekuwa kocha wa zamani wa timu hiyo Mwinyi Zahera kutokana na mfumo anaotumia sasa na aina ya matokeo anayoyapata tangu aanze kukinoa kikosi hicho. Mrisho Ngassa alikuwa ni mchezaji namba 1 kwa Zahera, akitumika kama winga wa pembeni mwenye kasi ambaye alikuwa anamrisha mipira David Molinga, lakini kwa sasa hajapata nafasi ya kucheza sawa na ilivyo kwa winga mkali wa kigeni Patrick Sibomana. Habari ndiyo hiyo, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael ni kama amekuja kumuumbua aliyekuwa kocha wa zamani wa timu hiyo Mwinyi Zahera kutokana na mfumo anaotumia sasa na aina ya matokeo anayoyapata tangu aanze kukinoa kikosi hicho. Yanga inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 38 na imeonekana kubadilika kiuchezaji baada ya raia huyo wa Ubelgiji kumpokea Charles Boniface Mkwasa aliyekuwa akishikilia kwa muda kiti hicho kilichoachwa wazi na Mwinyi Zahera aliyetimuliwa Novemba mwaka jana. Vijana wa Eymael kwa sasa wanaonekana kama waliopotezea kabisa mfumo aliokuwa anautumia Zahera wa 4-2-3-1, ambapo mshambuliaji mmoja alikuwa akisimama peke yake huku Eymael akitamba zaidi na ule mfumo wa 4-4-2 ambapo mashambulizi kutokea zaidi kwa mawinga wa pembeni. Pia Yanga kwa sasa inaonekana kucheza soka la kuvutia na lenye malengo tofauti na ilivyokuwa chini ya Zahera, aliyowafanya mashabiki kuwa na presha hasa walipokosekana Heritier Makambo na Ibrahim Ajib. Mfumo huo wa Eymael umesababisha baadhi ya nyota hao kuanzia benchi au kukosa namba kabisa, tofauti na alipokuwepo Zahera ambaye alikuwa akiwatumia. Walipoteza namba kutokana na mabadiliko ya mfumo ni Paul Godfrey ambaye alikuwa akitumiwa kama beki namba 2 na kumuweka benchi mkongwe Juma Abdul ambaye alikosa namba kikosi cha kwanza kutokana na kiwango alichokuwa akikionyesha chipukizi huyo. Chini ya Eymael hana namba kikosi cha kwanza pamoja na kutokana na majeruhi, lakini tangu amejiunga na timu hiyo na kuanza mazoezi bado hajamshawishi kumpa nafasi ya kucheza. Mrisho Ngassa alikuwa ni mchezaji namba 1 kwa Zahera, akitumika kama winga wa pembeni mwenye kasi ambaye alikuwa anamrisha mpira David Molinga, lakini kwa sasa hajapata nafasi ya kucheza sawa na ilivyokuwa kwa winga mkali wa kigeni Patrick Sibomana. Upande wa beki mkongwe Kelvin Yondani hakuwahi kukaa nje chini ya Zahera, Akikosekana basi ana kadi, lakini muda wote alikuwa akipewa nafasi na kuaminiwa kutokana na uzoefu wake. Lakini sasa Eymael amekuja na msimamo wake kwamba atakayefanya vizuri mazoezini ndiye atakayepata nafasi ya kucheza. Hata hivyo, rekodi zinaonyesha licha ya Zahera kuiongoza Yanga kwenye mechi 4 tu msimu wa ligi akivuna pointi 7 kwa kushinda mechi 2 tu na kutoka sare 1 na kupoteza mchezo mmoja, huku akikusanya mabao 6 ya kufunga na kuruhusu 3. Eymael ameongoza Yanga katika mechi 7 na kushinda 4 na kutoka sare 1 na kupoteza michezo miwili, huku akifunga mabao 8 na kufungwa bao 6. Lakini mkali wao ni Mkwasa aliongoza Yanga katika michezo 8 na kukusanya alama 18 akiwa hajapoteza mchezo wowote zaidi ya sare 3 na kushinda 5, huku timu yake ikifunga mabao 11 na kuruhusu 6. Sambamba na hayo, Makapu pia afufuka upya. Saidi Jumaa Makapu hakuwahi kuwa na namba chini ya Zahera, sasa ameibuka na amekuwa akifanya vizuri zaidi nafasi ya beki, wakati ambayo ameonekana kuimudu vyema, ambapo awali alikuwa akichezeshwa kama kiungo mkabaji. Eymael ameamua kumtumia Makapu nafasi hiyo baada ya Yondan kutokuwepo kikosini kwa madai ya kuumwa na hajacheza mechi hata moja tangu kutua kwa kocha huyo. Jafar Mohamed ambaye enzi za Zahera alikosa namba kikosini humo tangu enzi za Mkwasa alipewa shavu na kumpoteza kabisa Almton alikuwa akitumika enzi za Mkongomani kama beki wa kushoto. Winga Deus Kaseke naye hakuwa na nafasi kwa Zahera, lakini baadaye akaibuliwa upya na Mkwasa. Amekuwa ni mmoja kati ya wanaoaminiwa na Eymael, kwani mechi 3 alizocheza siku za nyuma alitoa pasi za mabao na kufunga bao moja. Makapu amesema ni mapema sana kuzungumzia nafasi aliyopewa, ila anashukuru kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza na kufiti mfumo wa mwalimu kutokana na kuchezeshwa nafasi upya kwake. Kaseke na Jafari wamesema kujituma na kutokata tamaa, wakiamini ipo siku atapewa heshima kikosini hapo, ndiyo siri yao. Kwingineko ni licha ya Kagere na Morrison kuwa habari ya mjini kwa mashabiki wao, beki wa Kagera Sugar David Luhende amekuwa tofauti kwake, yeye ametazama wazawa zaidi. Beki huyo wa Kagera Sugar David Luhende amesema licha ya Meddie Kagere wa Simba Sports Club na Bernard Morrison wa Yanga kuonekana kupendwa na mashabiki, lakini haoni kama wana maajabu ya kutisha kuliko wazawa. Amesema hawezi kiwango chao, isipokuwa anaamini kuna wachezaji wazao wenye uwezo zaidi yao, lakini wanachukuliwa poa wakati walipaswa kupewa sapoti kwa ajili ya faida ya timu ya taifa, Taifa Stars. Namnukuu, amesema wachezaji wa kigeni wamewasoma mashabiki wa Tanzania wanapenda kitu gani, ndio maana unakuta wanatafuta vituko ili mradi tu wapate kiki ya kusemwa mitaani. Ukichunguza baada ya muda wanakuwa wa kawaida. Morrison na Kagere kwani wana uwezo wa juu. Ninachosisitiza mimi, kuna wachezaji wazao wenye uwezo kama wao na hawaungwi mkono kama wao, ila naomba tu waungwe mkono ili wapate morali ya kujituma zaidi, amesema beki huyo wa timu ya Kagera Sugar David Luhende. Alipoulizwa ni striker gani anayesumbua kwa msimu huu, amemtaja Yusufu Mhilu anayecheza naye timu moja, kwamba kwa kasi yake ya mabao angekuwa Simba na Yanga angekuwa habari ya mjini. Amnukuu, amesema mbona kuna wachezaji kibao wanafanya vyema kwa nafasi ya ushambuliaji kama Paul Nonga, ama kwa sababu yupo Lipuli, na naamini wakikaza wazawa watachukua kiatu cha dhahabu msimu huu, amesema beki huyo wa timu ya Kagera Sugar David Luhende. Tunaendelea kupatia mwendelezo wa habari za kimichezo kupitia Voice Kitaa. Endelea kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari motomoto ambazo zinatokea.